Nimerithi hii kitu baba yangu naitwa Mzee Abdu Mumin, na nilikuwa nikitengeneza kitu naitwaga tumtum hapa Isiolo Market. Nimerithi hii kitu baba yangu, na nilikuwa nikifanya kazi chini ya baba yangu na nikarithi na nikafunza wa vijana mingi ambaye saa hii wanaendelea kazi yao, na hiyo vijana saa hii wanakuwa mwalimu, hao wenyewe ndio wanafunza wengine. Kwa hivi hii kitu ndio tunaanzia inaitwaga Somali Belt Knife. Ya kwanza kuna Arab Sword, ndio hii ndio inaitwa, na hii inaitwa, hii nayo inaitwa Somali Belt Knife, na lakini lugha nyingine inaitwa Masai Belt Knife. Kwa hivyo kuna nyingine inaitwa mkwajo, ina Somali Sword ambaye tunatengenezaga, na tangu tuanza 1974 mimi nimelea watoto ya baba yangu watoto 8 na wamekuwa saini wazee, na nimelea na hii tu, na mimi nimelea watoto 12 na hii. Kwa hivyo kazi yangu ni mzuri sana.
Tulianza hii kazi tukuwa wa vijana na kwa sasa tunaenda kuwa wazee. Sisi baadhi yetu ni wazazi. Changamoto ile tuko nayo, tunafanya kazi lakini hakuna support ile tuko naye, kwa sababu tunafanya kazi ile kitu tunapata ni from inatoka hand to mouth, hakuna mahali inatufikisha. Sasa kitu ile tungeomba national government na county government itusaidie, vile county imejaribu kutusaidia kidogo, na hii tunaomba itusaidie zaidi, tupate pesa material na pesa tools na marketing, kwa sababu wakati wa zamani, zama zile tulikuwa tunategemea watalii. Mtalii akipita akikupiga picha hapo amekulipa, lakini saa hii hata kuuza bidhaa yetu imekuwa ni shida.
Kwa hivyo isipokuwa serikali ndo hatuna masaidizi ya pesa hivi ama kuinua ndo hatuna, lakini mambo mingi kwa kazi yetu ni mzuri sana. Kwa hii kazi tunalea watoto na tunasomesha watoto mzuri sana, lakini hatuna msaada kwa serikali. Serikali ambayo kama ingenunua sisi kwa pesa ingesaidia sisi kujiinua wa vijana hii wote wanaona hapa, hakuna moja hapana lea watoto yake, wote wanalea watoto yake na wanasomesha watoto na hii Somali Belt Knife, Somali Sword, sisi tunaitoka Tumtum Blacksmith ndio tunaitagwa hapa. Na area hii Isiolo wote wanachukuaga wazee, wamama, wale wako na ng'ombe, wako na ngamia, wote wananuaga hii ya kujisaidia kuchinja mbuzi, ng'ombe, ngamia. Hii ndio siku hizi watu wa ufugaji wanategemea.
Hii kazi nimefanya zaidi ya mwaka 18 sasa hivi. Kazi kwa mbeleni ilikuwa mzuri kwa sababu tulikuwa tuna tegemeo letu ilikuwa ni utalii. But this time sisi tuko down sana, ni hand to mouth. Hakuna tegemeo yoyote tuko naye because kitu ya kwanza hatuna market. Material ni ngumu kupata. Ile kidogo unapata ni shida shida tu. Hatuko comfortable vile tulikuwa mbeleni. Kwanza saa hizi hatuko ni kama tu tuko na itilafu kubwa sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe tunaendelea kujikaza tu, hatujawahi lose hope. We still hanging, tunaendelea na kazi yetu kama kawaida, hatujawahi lose hope kwa sababu tuko na watoto saa hizi ndio wana depend on us.
Siku hizi hawakuji ajili ya tourist. Ilisemekana kisu mkinunua mnashikwa kwa ndege. Zamani tulikuwa na pesa, lakini saa hii hakuna pesa kwa watalii. Lakini kama tungepata wale wa makuru ya soko ya Nairobi, kama tunatafuta kama serikali tunapatia sisi sasa msaada ya pesa, tungetafuta masoko ya nje kutoka makuru ya soko ya Nairobi, Mombasa, iko meni mingi sana. Lakini najua sisi kidogo hatuna nguvu ya kwenda kuangalia makuru ya soko ama kusanya makisu mingi kupeleka, kwa sababu hakuna nguvu. Kila moja ile nitangaza haba 2, 3, 4, 5, anauza watoto yake, analea na watoto yake. Kwa hivyo tunaomba serikali anatusaidie msaada ya pesa ama toolbox ya kufanya kazi. Viti ya masitima siku hizi inakuwaga ya digital, tunataka hiyo kama serikali inaweza saidia. Hii Somali Sword nauzaga 1200, hii nauzaga 500, hii nauzaga 300. Kama hii kuna jembe inauzaga 600, Shoka inauzagwa 500, hiyo yote tunatengeneza. Tunauzaga moja, mbili, tatu, nne kwa mchana. Kama tungesaidiwa town ama town ya nje ama town ya kama Meru, kama Nanyuki, kama bali kama Nairobi, kama Mombasa, tukisanya mavisu, tukipatia serikali ama makaratasi ambayo ya kwenda kama hawkers ya kutembeza ama kupeleka bali zingine, ingekuwa mzuri sana kwetu. Serikali ingeinua sisi na pesa, ingekuwa mzuri sana kwa kutafuta soko hii. Kwa shauri ya kuuza haba mbili tatu haitusaidii. Chuma kidogo iko juu sana, ambayo inatumisha tunanuaga kwa ma hardware. Hardware wanauza bei kali. Kwa hivi hardware tukinunua ile karama tunataka na ile karama wao wanataka ilingani kidogo iko juu sana.